Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kuna hii video ambayo naona watu wengi wanaiposti sana ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz siku ya jana kule Zanzibar. Walikuwa wamekaa wako Zuchu na Diamond, Jux na Priscilla. Sasa Jux alikuwa ameshikana na Priscilla mikono design fulani hivi. Sasa baada ya Zuchu bwana kuwa ni kama waona walivyokuwa wamekaa kwa staili fulani hivi Jux na Priscilla, unajua zile kimahaba. Sasa Jux bwana naye ikabidi anyoshe mkono akamshike pia na yeye Diamond wake, kwa sababu Zuchu ni kama alikuwa ametelekezwa fulani au alikuwa ametengwa fulani hivi na Diamond Platnumz. Sasa hicho kitu watu baada ya kuja kukiona wamekuja na kuanza kutiririka hapa comment mbalimbali. Uyakasa kwamba nimelia sana isee. Uyakasa kwamba nilikuwa na kutafuta wewe kwenye comment section, nilijua tu lazima nitakutana na wewe. Zuchu yuko mpweke, alipoona kamera nyingi imebidi amshike Diamond Platnumz mkono ili waonekane wapo sawa, kumbe hawako sawa. Kwa sababu kwamba yani akapiga jicho mwenzake, mwenzie akashikwa, akaona sio kweli, king'ang'a wetu kwenye moja na mbili. Yakasa kwamba nilikuwa naitafuta hii comment jana, nilikuwa na mambo mengi, jana nilikuwa na mambo lakini leo niko free. Nimegundua kuna kapo moja wanapendana kweli, wengine wanatumia tu uzoefu, wamekutana wote weziwezi. Usiwatagi wahusika, nitakupiga nikuue. Wekaza kwamba penzi ni hadithi za sikununu. Yakasa kwamba iwe kwenye furaha nyakati ngumu. Nimechoka kuficha mimi ndo huyo sikununu. Aibu naona mimi jamani, Zuchu anachokipitia Mungu tu amsamehe. Yakasa kwamba hata mimi jamani nimeona aibu. Yakasa kwamba King'ang'a kaomba naye ashikwe, maskini ya Mungu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kwa kulazimisha mambo akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba yani na Diamond Platnumz kwa uhuni eti kamkisi. Zuhura kweli ni King'ang'a ise. Kwa sababu kwamba wewe sababu zako za eti wewe sababu zako za udangaji ndio maana unamuona. Wewe una sababu zako za udangaji ndio maana unamuona mwenzako ni King'ang'a. Leo ndo nimeamini kuwa Zuchu ni King'ang'a ise. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zuchu kapiga chabo. Kuona mwenzake alivyokaa naye akaamua akae hivyo hivyo. Aibu aliona Divoice. Yakasapia kwamba ni mwaka wa kufosi huo. Kwa sababu kwamba super glue kazini. Huyu atada walimwengu bwana. Yakasa kwamba Mondi na Zuchu wanaona aibu hata kushikana mikono ise. Akamtazama mwenzie na yeye akaona bora ashikilie mali yake. Yakasa kwamba nimelia kweli kweli da wanaume. Kwa sababu kwamba abiria chunga mzigo wako. Zuchu ameangalizia majibu kwa Priscilla na Jux. Yakasa kwamba nimecheka sana walai. Da haki mapenzi bwana, sijui kwa nini yanawatesa hivi watu. Alafu sio yeye tu, wako wengi mno. Yakasa kwamba leo Zuchu kwamba leo Zuchu kwa kuwa yuko only line lakini tuko. Kwanza ameanza kwa kumwangalia mke wa Jux, baadaye akaona amshike mume wake mkono. Then na yeye kwamba kwanza ameanza kwa kumwangalia mke wa Jux, baadaye akaona amemshika mume wake mkono, then na yeye akaomba ashikwe mkono na Diamond. Yakasa pia kwamba Divoice aliforce na performance da yuko serious sana huyo mzee. Yakasa kwamba utasema saibogi. Yakasa pia kwamba ameingizia maji, ameigizia majibu ya mtihani kwa neiba wake. Yakasa kwamba King'ang'a anasema king'ang'anizi in the building. Yakasa kwamba Zuchu kaniangusha sana, yani kamera imemnasa tu. Kwamba yani kamera ikimnasa tu penzi hawa wanachanganya mapenzi na kazi hawa, sijui maana gani wewe. Ila huyu dada jamani akaweka emoji za kucheka. Ila Zuchu da akacheka kweli kweli. Akaona mwenzie akashikwa mkono, wacha na mimi nishikwe. Zuchu hata kwenye mtihani anaonekana alikuwaga vizuri sana kwenye kuibia.
Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo asingemuona Jux kamshika mkono mkewe na yeye asingeshikwa da. Huyu akasema pia kwamba abiria chunga mzigo wako, Simba akiona kamera anakuaga king wa mahaba. Huyu akasema kwamba da, sijapenda kwa kweli. Kwa sababu kwamba yo, this is bad. Nimegundua ni mwaka wa kufosi bado unaendelea. Ni aluta continua, bado mpaka kieleweke. Kumbe haya mambo na wakubwa hufanya. Akasema pia kwamba jamani, Zuchu anatia huruma, muda wote alishindwa wapi kushika huo mkono mpaka muone mwenzie ndo na yeye afanye. Zuchu apendwi, kazi kwa mganda tu mwanume, huo ni ukosefu wa akili. Akaongeze makalio kwanza. Akasema pia kwamba once king'ang'anizi always king'ang'a. Nimejikuta tu mimi nacheka jamani. Akasema pia kwamba ndo nimecheka sana. Amuoe tu sasa, ndoa ni tamu jamani. Kwa sababu kwamba vya kulazimisha navyo havinogi. BFF wangu. Akasema kwamba du, nimeangalia mpaka nimeshtuka jamani. Zuchu kapiga chabo. Moyo wa Zuchu apewe shogango. Kamtagi hapa. Akasema pia kwamba hapana, kwa kweli sitaweza shogangu. Kwani nyie hamuonagi wenzenu wamepewa maua na nyie mkaomba kununuliwa? Roho mbaya tu. So hapa anasema kwamba kwani hao wanaomcheka Zuchu wao pia waga hawaonagi kwamba wenzao labda wamefanyiwa kitu fulani na wao wakaomba wafanyiwe hicho kitu. So hapa anasema roho mbaya tu za watu zinawasumbua. Roho mbaya za watu zinasumbua. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba Rema anafanya Jux ana sweti. Mwanamke huyo ni king'ang'a kweli kweli. Mwanamke huyo ni nani jamani? Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.